Kocha Nasreddine Nabi ni mjanja sana. Wakati ukiwa unajiuliza kwa nini wachezaji wake watatu Joyce Lomalisa, Djuma Shabani na Yannick Bangala hawajapata nafasi ya kuanza katika michezo miwili mfululizo iliyopita, kumbe kocha huyo alikuwa na jambo lake. Unaambiwa kocha huyo ameweka mikakati mizito ili kuhakikisha kuwa Yanga inafanikiwa kuweka rekodi ya kutinga fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa kumtwanga Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Habari zimeeleza kuwa chanzo cha Nabi kuwapumzisha wachezaji hao ni maalum kwa ajili ya kutunza nguvu za kuwavaa Marumo katika hatua ya nusu fainali na kuwaepusha na majeraha ya hapa na pale. Kuna wachezaji watatu hawajaanza kabisa katika michezo miwili iliyopita. Bangala mchezo wake wa mwisho kucheza ulikuwa ule dhidi ya Rivers United ugenini Nigeria. Djuma na Lomalisa na wao walipumzishwa na hawakuwa katika pango kwenye kikosi cha kwanza katika michezo miwili mfululizo, jambo ambalo utaona ni kwa kiasi gani kocha anawatunzia nguvu wachezaji hawa. Sio hao tu, hata Mayele mchezo uliopita uliona aliingia dakika za jioni. Hiyo ndo akili ya kocha Nabi kuhakikisha kuwa kila kitu kinakuwa sawa katika kikosi chake ili timu ipate matokeo mazuri katika michezo yote miwili nyumbani na ugenini, ilieleza taarifa hiyo. Habari wa Yanga Ali Kamwe kuelekea katika mchezo huo alisema kuwa mchezo ni mgumu, lakini tunaamini mbinu za kocha Nabi anazo, jinsi ambavyo anakiandaa kikosi hiki, tunaamini licha ya ugumu wa mchezo, lakini bado tutafanya vyema. Ni nukuu ya kiongozi huyo kijana.